Hii si mchezo. Hii si mchezo. As you can see, hivi ndivyo tumefanyiwa. Hivi. It's painful.
Aha, karibu tena sana wewe na ambao unazidi kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya, na kama bado huja subscribe ni vyema uweze kufanya kusubscribe ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Shughuli ya ubomozi imefanyika wikendi hiyo, wale washikaji na ambao inasemekana kwamba walikuwa wamejenga nyumba katika ardhi ya basi na ambayo ni ya kampuni ya Portland Cement, na hivyo ni shughuli na ambayo imeendelea, shughuli ya ubomozi, na ni jambo ambalo kidogo limewaacha baadhi ya wakazi wakiwa bila maeneo ya kukaa. Wale waathiriwa ni watu na ambao wameathirika na ni watu na ambao kiduchu limewapata likiwa pigo sana hatua hii ya kubomolewa kwa manyumba. Huyu hapa ni mmoja wa wanadada na ambao wameathirika ambaye anasema kwamba anajuta kuamka asubuhi na mapema kuweza kumchagua Rais William Ruto, vile vile akilalama, je, inakuwa kwaje kwamba Ruto hangeingilia kati na kuweza kuwanasua, au basi ingekuwa kwaje kwamba ndiyo anakiri mwanadada huyu na ambaye anazungumza kwa lugha ya Gikuyu anasema kwamba ndiyo anakubali mahakama imesema na mahakama ndiyo iliamrisha kwamba waondoke kwenye ardhi na ambayo si yao, lakini kulingana naye anahoji kwamba rais angepata kuzuia kidogo ili kidogo waweze kuondoka, kuwapa muda kuweza kuondoka, kwa kuwa anataja kwamba nyumba zao ya hususan yake imebomolewa ikiwa na kila kitu ndani. Ni jambo ambalo linahuzunisha mno, na ni mwanadada huyu na ambaye video hii inazagaazagaa kwenye mitandao ya kijamii, anaonyesha iliyokuwepo nyumba yake na ambacho kimebaki hapa ni mabaki tu baada ya kuweza kubomolewa. Kwenye video hii anasema kwamba anajuta sana kuweza kuchagua serikali ya Kenya Kwanza, anajuta kuamka mapema kutoka alikotoka na kusafiri hadi kaunti ya Nakuru kwenda kumchagua William Samoei Arap Ruto, huku akisema kwamba laiti angelijua. Sasa sijui kama hapa ndio pale washikaji mtaani wanasema kwamba tayari kishawaramba au inakuwa kwaje, lakini kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe ili kidogo aisee, uhondo unaposhuka unakuwa kwanza kuweza kuupata. Wacha nikuache na video hii ya mwanadada huyu na ambaye kiduchu anasema anajutia alichokifanya.
Hii si mchezo. Hii si mchezo. As you can see, hivi ndivyo tumefanyiwa. Hivi. It's painful. It's very painful. Ukiona mũndũ akĩaria ũũ nĩ araigua ruo. Nĩ ruo rũnene by the way mũndũ kũtharĩrio ũguo. Ũguo. Ũguo nĩguo matiga matwĩka. Mwathani ũrĩ matu-inĩ nĩ arĩmonaga. Marĩthũkũmaga nacio ciao ikĩgĩaga marima. No. Ruto, Ruto. Tũgĩgũthura ni kwanza ta niĩ ndagũthurire. Ndagũthurire biũ. Ndaumire gũkũ ngĩthiĩ ona Ikuru ngĩthiĩ gũgũthura. Hii ndio mazao. This is what you have done to me. I thought you are godly president. But hivi ndivyo umefanya. Hivi ndivyo umefanya. Mwĩrorerei. Nyũmba ona ndĩninĩte mwaka. Ndĩnanina mwaka. Nĩ yathiĩ. Onakorwo igoti nĩ rĩraugire ũrĩa rĩraugire. Ndũngĩaria nao wĩ ta president. We be given a duration ya kũruta indo. Kila kitu. Kila kitu. Ngwĩciria nĩ ũrerorera. Nĩ wakena. Ugaga wĩ mũhoi Ngai, aca, we wĩ mũhoi ngoma. Gũtirĩ Ngai ũhoyaga ona hanini. Mwathani ũrĩ matu-inĩ arokuona. Ũguo nĩguo ndakwĩra. May this information ikufikie. Ũigue ũrĩa tũraigua twĩ gũkũ. We ũrauga nĩ ũheanĩte orders, but you don't know the pain in our hearts. You don't know. Ndũngĩtharĩria andũ arĩa angĩ. Ũgĩtwĩraga nĩ ũraka nyũmba tũrĩhe tax. Hata mimi unataka nilipe tax. Nilipe tax nitoe pesa wapi? Na umebomoa. It is just a matter of time.
This will come back to you. It will come in a blow.